نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya simama kwa muda kadhaa katika darasa zetu, biamrin aradahu Allah, nasalu Allah at-tawfiq was-sadad. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea katika mwendelezo wa darasa zetu hizi, katika darasa ambazo tunasoma katika upande wa tauhidi na upande wa aqida. Lakini leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma kitabu Sharh Sunna pekee, na kesho bitawfiqin min Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza kusoma almasail aljahiliya, au mnasemaje? Au tuanze hivyo hivyo masail aljahiliya? Ha? Tuanze. Tayeb. Al-akh mmoja niazime kitabu chake masail aljahiliya. Tayeb, kwa tutaanza almasail aljahiliya التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. طيب، قال المؤلف na masail aljahiliya ni miongoni mwa vitabu vinavyohusiana na masala ya tauhid, vinavyohusiana na masala ya at-tauhid ambavyo amevitunga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullah. Na tangu tuanzishe darasa zetu, nafikiri hichi ni kitabu cha ngapi? Tumeanza usulu thalatha, qawaid al-arba'a, al-usulu sita, na sasa inshallah masail al-jahiliya, na baada yake tutasoma nawaqidh al-islam. Qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala fi muqaddimati risalatihi Masail al-Jahiliya. Muallif rahimahullah mashhur anaitwa kwamba Sheikh al-Islam, na mashayikh al-Islam kathira fi hadhihi al-umma, mashayikh al-Islam fi hadhihi al-umma kathira, lakini neno hili Sheikh al-Islam imekuwa ni laqab la baadhi ya wanawachuoni aima wal ulama kathira ambao wanaitwa Sheikh al-Islam. Hata al-Imam al-Mizzi, Abu Yusuf al-Mizzi rahimahullahu ta'ala, baadhi ya wanafunzi wake al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa anasema qala Sheikh al-Islam, anamkusudia al-Imam Abu Yusuf al-Mizzi. Kadhalika wengine katika wanawachuoni wasiokuwa hao, lakini katika al-asru al-haditha, al-usur al-haditha, katika zama hizi imekuwa ni mashuhur sana kwa watu wawili. Wa kwanza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na wa pili Sheikh al-Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab an-Najdi rahimahullah. Lakini ikatokea mtu akasema tu Sheikh al-Islam, basi makusudio yake ni Ibn Taymiyyah. Ikatokea mtu akasema Sheikh al-Islam, makusudio yake yani idha utliq, itakapokuwa Sheikh al-Islam mutlaqan fa al-murad bihi Ibn Taymiyyah. Na ikiwa Sheikh al-Islam asikuwa Ibn Taymiyyah, basi ni lazima au inapendeza ufanyie takyid, umtaje jina lake Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kadhalika Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, baadhi ya wanachuoni wanasema Sheikh al-Islam an-Nawawi rahimahullah, baadhi yao wanamuita Muhiddin an-Nawawi na baadhi yao wanamuita Sheikh al-Islam an-Nawawi rahimahullah. Ama laqab la al-Hafidh, kuna wanachuoni wengi ambao wamefikia daraja za kuwa ni hafidh, lakini idha utliq, utakaposema qala al-hafidh fa inna al-murada bihi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Japokuwa kwamba kuna baadhi ya wanachuoni ambao walikuwa kabla yake na walikuja baada yake wamefikia daraja la kuwa al-hafidh, lakini neno al-hafidh imekuwa ni laqab khasun lahu rahimahullah ta'ala. Kwa hapo anasema qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah.
Katika masail aljahiliya, na almuradu biljahli huna, almuradu aljahiliya nisbatu ila aljahl, aljahiliya nisbatun ila aljahl. Muradi wa aljahl katika aljahiliya sio adamu alilm, kwa sababu aljahl ni khilafu alilm, mtu kuwa kinyume cha kuwa na ilmu ndio ujinga. Lakini hapa aljahiliya almuradu bihi khilafu alhilm. Aljahiliya laysa khilafu alilm, la, bal khilafu alhilm. Tayeb, maana yake ni kwamba aljahiliyun, wale watu walikuwa katika asri za jahili, yani kabla alislam walikuwa na ilmu katika baadhi ya masail kathira, lakini walikuwa hawana hilm, hawana busara, hawana upole, hawana werevu na vitu kama hivyo. Kwa aljahiliya inayokusudiwa hapa, wallahu a'lam, ni adamu alhilm walaysa adamu alilm. Hadha au nasema, naweza kusema hadhihi alfaida alula. Alfaida athaniya, aljahiliya tanqasim ila qismain. Aljahiliya tanqasim ila qismain. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, aljahiliyatu almutlaqa. Kigawanyo cha kwanza aljahiliyatu almutlaqa, na kigawanyo cha pili aljahiliyatu almuqayyada. Aljahiliyatu almutlaqa ni ule ujinga au tuseme ule ujahilia ambao ulikuwa umewavaa watu wote. Wa hadhihi kanat kabla bi'thati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kutumwa kwa Isa alayhi salatu wassalam mpaka kabla ya kutumwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, asri ile ilikuwa inaitwa asru jahiliyati almutlaqa. Baada ya bi'tha ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, rafa'a Allahu anna aljahiliyata almutlaqa. Hakuna jahiliyatu almutlaqa baada ya kutumwa bwana mtume, lakini kuna jahiliyatu muqayyada. Nini maana jahiliyatu muqayyada? Inawezekana pakawa na ujinga uliozidi katika baadhi ya asri min al-usur, au inawezekana pakapatikana ujinga katika baadhi ya watu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada bi'thatihi, lakini haiwezekani umma wote uwe katika dalala. Umma baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani uwe katika dalala. Kwa ikiwa imepatikana dalala na imepatikana jahiliya baada ya kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa hiya imma jahiliyatu fi makanin muayyan au fi ashkhasin muayyanin. Tumeelewana? Kwa hiyo haifai kwamba kuzungumza umma huu umerejea katika asrul jahili, la, umma huu rafa'a Allahu anha aljahiliyata almutlaqa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ta'ifatun, la tazal ni katika af'alu istimrar, hapatoacha kuwa, yani ila an taquma saa, mpaka kiyama lazima papatikane katika umma huu kundi ambalo kwa limesimama katika haki. Kwa haiwezekani katika umma huu fi asr min al-usur an ta'ummaha al-jahl. Takuwa kuna baadhi ya watu wanaojinga au kuna baadhi ya watu dhaifu al-islam, lakini haiwezekani pakapatikana al-jahiliyatu al-mutlaqa baada bi'thati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini muradi wa muallif rahimahullahu ta'ala hapa kwamba je, anazungumzia aljahiliyatu almutlaqa au anazungumzia aljahiliyatu almuqayyada? Almuallif rahimahullah anazungumzia jahiliyatu almutlaqa litahdhiri al-umma min aljahiliyati almuqayyada. Anazungumzia aljahiliyatu almutlaqa, ujahili ambao kabla ya kutumwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo lake ni kuwatahadharisha watu na ujahili uliopo katika umma huu baada bi'thati nabii. Umeelewana? Kwa maneno yake almuallif rahimahullah anazungumzia kuhusu aljahiliyatu almutlaqa litahdhiri umma min aljahiliyati almuqayyada. Tumeelewana? Naam. Qala, imebakia faida ya tatu. Hiyo ni faida ya pili, japokuwa imerefuka. Faida ya tatu ni fatratul jahiliya. Ni kipindi gani? Kipindi cha jahiliya tumesema kwamba baada bi'thati, baada Isa wa kabla bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya Isa Na kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutawazwa kwamba kuwa ni mtume, pale ilikuwa ndio asru aljahili, al-asru aljahili, ndio asri ya jahiliya. Qala hadhihi masail khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla aljahiliya alkitabiyin walummiyin mimma la ghina lilmuslimi an ma'rifatiha. Muallif rahimahullah anasema haya ni masail ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitofautiana kupitia masala haya na ahla aljahiliya. Tayeb, sawa amekuwa ahla aljahiliya hao alkitabiyin, almuradu bilkitabiyin ni alyahud walnasara, alyahud wa annasara wa alummiyin ambao laysa ladayhim kitab min kufari Quraish. Alummi yule ambaye hawezi kusoma wala kuandika, ambao alikuwa ni kufar Quraish, na alkitabiyin ni Mayahudi na Manasara. Unaweza ukajiuliza swali kwamba aljahiliya ni wale watu ambao walikuwa wamefunikwa na ujinga. Je, hawa Mayahudi hawakuwa na ilmu? Sasa Mayahudi walikuwa na ilmu ya kitabu. Jawabu ni kwamba ni vile ambavyo sisi tumesema kwamba almuradu biljahiliya laysa adamu alilm wa inma adamu madha alhilm, kwa sababu Mayahudi walikuwa na ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kushtakiwa siku moja kuhusu habari za Mayahudi. Mtume akasema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwasadikishe wala msiwakadhibishe, kwa sababu mnaweza mkawakadhibisha katika jambo la kweli, kwa sababu hao ni ahli kitab, wana ilmu ya kitabu, na mnaweza mkawakadhibisha mkawasadikisha katika jambo ambalo wamelizidisha. Kwa jambo wanalosema Mayahudi, fa'aridhuhu limadha lilkitabi wa sunna, lilinganisheni na kitabu na sunna. Likuwa linafikiana kitabu na sunna, hadha sahihu. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alipewa tahaddi na Waarabu wa makufari wa Quraish kupitia Mayahudi, wayasalunaka anir ruh, ndio wayasalunaka an dhil qarnain. Maswali haya yote wallahu a'lam, mawili dhul qarnain na kuhusu ashabul kahf na roho, hayamo ashabul kahf na dhul qarnain yamo ndani ya suratul kahf, na kuhusu roho yamo ndani ya surat Bani Israil, sura zenye kufuatana. Ni Waarabu walikuwa wanataka hoja za msingi za kuthibitisha utume wa Muhammad alayhi salatu wassalam, wakawakimbilia kwa Mayahudi. Faqalat lahum alyahud is'aluhu an thalath, muulizeni kuhusu mambo matatu. Is'aluhu an fityatin min ashabil kahf, was'aluhu an ar-ruh ma haqiqatuha, na was'aluhu an madha, an dhil qarnain. Kwa walikuwa na ilmu, walikuwa na maarifa Mayahudi. Kwa majawabu yakaja kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala bilwahi. Majawabu yalipokuja sahihi, fa aqarru bi anfusihim bi anna madha, bi anna hadha nabiyyun min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mayahudi walikuwa na ilmu, na Mayahudi walikuwa wanaishi pamoja na Waarabu, walikuwa pamoja na Waarabu Madina kwa lengo la kumsubiri mtume wa mwisho atakayetumwa katika jamii yao. Kwa hivyo aljahiliya ni adamu alhilm wa laysa adamu alilm. Qala walmu'minin mimma la ghina lilmuslimi an ma'rifatiha, ni mambo ambayo Muislamu hawezi kuacha kuyafahamu, ni mambo ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyafahamu mambo hayo. Qala fadhiddu yudhiru husnaha adh-dhidd wa bididdiha tatabayyanu al-ashya. Adh-dhiddu yudhiru husnahu adh-dhidd, kinyume cha kitu inadhihirishwa na ubora wake na kinyume chake. Wa bididdiha, na kwa kinyume kinyume, tatabayanu al-ashya. Huu ni mfano ambao al-muallif rahimahullah anakusudia kueleza hivi: utakapofahamu mabaya waliokuwa wanafanya jahilia, utafahamu ni'matul Islam, kwa sababu dhiddu al-jahiliya al-Islam. Kwa adhiddu yudhiru husnahu adhidd, kinyume kinadhihirisha ubora wake kinyume chake. Kwa dhiddu al-Islam al-jahiliya, kwa yadhharu husnu al-Islam bimaarifati al-jahiliya. Umeelewana? Yadhharu husnu al-Islam, utadhihiri ubora wa Waislamu au wa Uislamu Kwa kufahamu nini? Ujinga. Kwa fadhiddu yudhihiru husnahu dhidd. Alislam ضد الجاهلية, alislam ضد الجاهلية, huko kinyume na jahiliya. Tukifahamu aljahiliya fanafahamu haqiqata alislam wa husnahu. Tumefahamu yana? Qala wa bididdiha tatabayanu alashya, ay wa bil adad tatabayanu alashya, na vitu hufahamika kwa kinyume chake. Mfano, utakapofahamu sunna utafahamu dhidi ya sunna ambayo ni nini? Ni bid'a. Utakapofahamu bid'a utafahamu pia dhidi yake ambayo ni sunna. Utakapofahamu tauhid utafahamu dhidi yake ambayo ni, ndio maana katika vitabu vya tauhidi kunatajwa ushirikina, si kwa sababu ya watu wapate ushirikina, kwa sababu watu wajue neema ya tauhid na wajitahadhari na madha na alishrak billahi subhanahu. Kwa ni wajibu kwa Muislamu afahamu ujahilia ili aufahamu Uislamu ulio sahihi, kwa sababu asipofahamu jahilia fayakhlut, atachanganya baina alislam wa baina madha, wa baina aljahiliya. Tumeelewana? Fayakhlut baina alislam wa baina aljahiliya. Haya ndio malengo ya muallif. Na kuna mwingine anasema araftu sharra la li sharri walakin litawakkihi faman lam ya'rif ash-sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Nimefahamu shari si kwa sababu ya shari, lakini kwa sababu ya kujitenga na shari. Na yule ambaye hawezi kupambanua baina shari na khairi, mara nyingi huwa anafanya shari akidhania kuwa ni khairi. Na kuna mwingine naye anasema, ni maneno ya Umar ibn Khattab, yushik an tanqadha al-islam urwatan urwa idha nashaa bil-islam man la ya'rifu al-jahiliya. Inaogopewa Uislamu utafunguka kifungo kimoja baada ya kingine, wakikuwa katika jamii ya Uislamu wale watu ambao hawajajua ujinga ni nini. Kwa kuna umuhimu wa mtu kujua mambo ya jahiliya ili ajue neematul Islam. Na kikawaida mtu ambaye alikuwa ni munharif thumma hadahu Allahu lilistiqama, kisha Allah akamuongoza katika istiqama, istiqama yake inakuwa ni kubwa kuliko ambaye mtu mustaqimu min sighari. Au kwa lugha nyingine, alikuwa si Muislamu fa aslam fayakun tamassukuhu bid-dini ashadda minhu almuslimu al-asli, kuliko muislamu wa asili, kwa sababu yule ambaye sio muislamu anakuwa amefahamu jahilia na amefahamu dalala ambazo alikuwa nazo katika jahilia. Kwa hivyo araftu sharra la li shar walakin litawaqihi. Qala rahimahullah, qala fa ahammu ma fiha wa ashadduha khatara, yaliyo muhimu katika yaliyo katika mambo hayo, wa ashadduha khatara, na katika mambo yenye hatari zaidi, yani moja katika masala ya jahilia, lakini ambalo lina hatari zaidi ni adamu imani alqalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kuto uamini moyo kwa yule ambaye amekuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Adamu imani alqalbi ni moyo kutokuwa na imani bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ahlul ilmi hapa wanasema sawa sawa adamu imanu bihi alkulliya au aljuz'i, moyo wa mtu kutoamini aliyokuja na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, yani adamu al-iman kulliyan au adamu al-iman juz'iyyan. Adamu al-iman kulliyan, kwamba mtu sio muislam asasan, hamuamini kabisa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika huyo anaambiwa lam yu'min qalbuhu bima jaa bihi ar-rasul alayhi salatu wasalam. Na wakati mwingine inakusudiwa man lam yu'min bin nabii sallallahu alaihi wasallam juz'iyan, yani fi baadhi al-ajza, ni muislamu kiujumla, lakini hajamuamini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam fi baadhi al-masail, katika baadhi ya masala. Mfano al-Ash'ira ambao wanafanya tahrif katika baadhi ya sifati, hawa wanaambiwa lam yu'minu bin nabii sallallahu alaihi wasallam imanan juz'iyyan, hawakumwamini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam bil juz'i, katika baadhi ya vipengele, kama vile kupinga kwamba Allah tabaraka wa taala hana mikono labda, au kupinga kwamba Allah tabaraka wa taala hana izza, au Allah kwa mithlu hadhihi al-umur.
Ni Waislamu lakini ambao lam yu'minu bin nabii sallallahu alaihi wasallam juz'iyan, sio kulliyan. Umeelewana? Naam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima kumsadikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile ambacho amekisema kwa sababu ya mambo matatu. Mambo gani? Mnakumbuka? Kwa nini ni lazima kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile ambacho amekisema? Tulitaja mambo matatu. Sio wajibu kumfuata au kumsikiliza yeyote asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moja ya sababu hizo tatu, lakini ni wajibu kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hizi tatu. Moja, kwamba an-nabii sallallahu alaihi wasallam a'lamu al-khalqi billah. Sababu ya kwanza, an-nabii sallallahu alaihi wasallam a'lamu al-khalqi billah. Hakuna mtu anayemfahamu Allah subhanahu kuliko mtume, au yupo? Hayupo. Wewe sema utakavyosema, lakini hakuna mtu ambaye anamjua Mungu Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya nani? Zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye mtume ndo aliyesema innal quluba baina asba'aini min asabi'ir rahman, akamthibitishia Allah tabaraka wa taala sifatul asabi', kwamba ana vidole. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna mtu ambaye ni a'lam billahi tabaraka wa taala min ar-rasul. Jambo la pili, an-nabii sallallahu alaihi wasallam ansah lil-umma, hakuna mtu ambaye anakusudia kheri huu umma ukutuna kheri kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye anautakia kheri umma huu kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa Qur'ani na maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kwa shekhe atakapofikia daraja zake, sahaba atakapofikia daraja zake, hawezi kufikia daraja za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuupendea kheri umma huu. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, an-nabii sallallahu alaihi wasallam afsahu bayanan wa lisanan min ghairi. Wakati mwingine unaweza kuwa unakusudia kuzungumza ukweli, lakini huwezi kuuelezea. Unakusudia kheri, lakini huwezi kuufikisha kwa watu, watu wakakufahamu vibaya. Kwa Mtume haitokei hiyo. Ni afsahu lisanan wa bayanan, ni mtu ambaye ana fasaha zaidi. Kwani si Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema u'titu jawami'ul kalim, yani fayahtasiru Allah tabaraka wa taala li almaani alkathira fi kalimati alqalila. Mtume anasema neno moja tu, lakini lina maana kathira jiddan. Kwa haya mambo matatu yametimia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam: a'lamu alkhalqi billah wa afsahuhum lisanan wa ansahuhum lilumma. Mambo haya matatu yamekamilika kwa Bwana Mtume alayhi salatu salam. Lakini asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akawa anautakia umma khairi, anaweza akawa anaukusudia umma khairi, anaweza akawa na ilmu katika ile jambo husika, lakini fayakhunuhu at-ta'bir, akalielezea kwa watu wakamfahamu tofauti, kwa sababu ni mwanadamu. Au inawezekana kwamba ikawa anakusudia khairi na ameelezea kwa uzuri kabisa, lakini ikawa ilmu yake ndipo ilipogongea pale. Kwa watu wengine wote wasiokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yao ni lazima yapimwe kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala adamu imanu alqalbi ma jaa bihi ar-rasul alayhi salatu wassalam. Qala fa in indafa ila dhalika istihsanu ma alayhi ahlu al-jahiliya tammat al-khasara. Ikiwa itaongezeka, fa in indafa, ikiwa itaongezeka adamu al-iman bima jaa bihi ar-rasul, ikiwa moyo wa mtu haujaamini alikuja nayo Bwana Mtume, likaongezeka kuyaona mazuri yale waliokuwa nayo ahlul jahiliya, tammat al-khasara, itakuwa imekamilika khasara. Kama qala taala, kama alivyosema Allah, walladhina amanu bil batil, wale walioamini batil, wa kafaru billah, na wakamkufuru Allah subhanahu, ulaika humul khasirun, hao ndio watakaokuwa waliokula khasara. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza katika masail aljahiliya. Masaili haya Ni masaili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam khalafa fiha ahla aljahiliya, Mtume amewakhalif ahla aljahiliya. Qala duau alawliyai wassalihin, kuwaomba dua mawalii na waliokuwa wema, dua kuwaomba dua wao. Qala innahum yataabaduna biishraki as-salihin fi duai llahi wa ibadatihi, watu wa jahilia walikuwa wanamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kuwashirikisha watu wema fi duai llahi, katika dua ya kumwomba Allah subhanahu wa taala na ibada yake. Na ushahidi katika Qur'ani upo, ndio Allah anasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Naam, afara'aytumul lata wal uzza, Lata wal Uzza haya ni masanamu ambayo alikuwa anaabudiwa na ahlul jahiliya, lakini asili ya masanamu haya walikuwa ni watu kama anavyosema Ibn Abbas, kanu rijalan salihin, walikuwa ni watu wema. Mfano huyu Lat, hii ni sifa yake, ana jina lake, lakini kana yalutu as-sawiqa lilhajij, alikuwa anawatengenezea chakula sadaka wale mahujaji. Kwa kana rajulan salihan, alikuwa ni mtu mwema, anawatengenezea mahujaji chakula. Kwa alipokufa, sawaru lahu timthalahu, wakamtengenezea picha yake. Fakanu yataabaduna lillahi tabaraka wa taala biduaihi, walikuwa wale wa mwanzo walikuwa wanamwabudu Allah kutawassali kupitia yeye, hakuwa wanamwabudia Lata. Lata hakuwa anaabudiwa. Wale wa mwanzo wenyewe walikuwa wanajua kwamba huyu hastahili kuabudiwa, isipokuwa kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema na tawassal ila Allah tabaraka wa taala bihi pekee. Lakini kila siku jilu baada jilu tataghayyar, kimeondoka kizazi cha watu wenye kujua, kikaja kizazi kingine ambacho kilikuwa kinawaona wazee wao wanaenda kusujudu mathalan kwa Lata, lakini lengo lao wanamsujudia Allah subhanahu. Wale wakafahamu kwamba mwenye kuabudiwa ni yule Lata, na haya yalikuwa katika zama za jahilia. Mfano wake ndiyo leo haya alqubur walqibab allati tubna, makaburi na sio kibabu kinaitwaje Kiswahili, maziara, mazarati, au wanaita masufi, kuna jina wanaliita wanatumia zawia, katika mazawia yao yani, kwamba watu wanaona ni jambo la kawaida, tunaenda kwa sharifu fulani. Leo nyinyi mnajua kwamba yule ni sharifu, la yu'bad, la yanfa wala yadhur, lakini tunamuona kwamba ni mtu mwema. Allah tabaraka wa taala anatupokelea dua zetu kupitia yeye. Nyinyi mnafahamu hivyo leo, lakini watoto au kizazi kitakachokuja baadaye kitaona kwamba hawa walikuwa wanamwabudia huyu. Kwa hivyo kanu innahum yataabaduna biishraki salihin, ni watu wema, walikuwa wanamshirikisha Allah kwa watu wema fi duai llahi wa ibadatihi. Na hapo unapoambiwa ibada, na sio lazima umsujudie yeye, la, sio lazima usujudie kaburi au uswali mbele ya kaburi. Wakati mwingine inawezekana an-nadhru lilqabri, ukaweka nadhiri tu kwamba ikiwa mimi Allah atanifanyia jambo jepesi, jambo langu kadha na kadha, naweka nadhiri nitaenda kuchinja mbuzi kwa kaburi la walii fulani bin fulani. Hadhi ibada, kwa sababu nadhiri ni ibada. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Nadhiri ni ibada ambayo ni lazima iwe ni khalis lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa kitendo cha wewe kwenda kuweka nadhiri katika kaburi, hiyo ni ibada. Unayemkusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala, unayemkusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala. La, hata wale makureishi hawakuwa, si kwamba walikuwa hawajui uwepo wa Allah subhanahu, la, kosa lao walikuwa wanamwabudu miungu. Ndio maana walimtaka Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam afanyeje? Ayabudu alihatahum sanatan wa ya'budu ilahahum sanatan. Walimwambia Muhammad, tuko tayari sisi umwabudu Mungu wako, Mungu wetu, miungu yetu muda wa mwaka mmoja, alafu mwaka unaofuata ndio sababu qul ya ayyuhal kafirun, mwisho kama lakum dinukum waliya din, ay lakum ibadatukum waliya ibadati. Kwa kosa lao halikuwa kwamba hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, la, walikuwa wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, walikuwa wanasemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab.
Kosa la Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ni kutaka Allah aabudiwe akiwa peke yake. Wao walikuwa wanamwabudia Allah na wanaabudia wengine. Ndio hala taj'alu ma'a Allahi, fala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar wa man yaj'al ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, kushirikishwa ni maana yake ni kwamba unamwabudia Allah na miungu mingine. Hiyo ndio maana ushirikina. Kwa lazima tuelewe. Qala yuriduna shafa'atahum 'inda Allah, lengo lao ilikuwa na wanataka shafaa, maombezi tu, wakaombewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhannihim, kwa sababu ya dhana zao, anna Allah yuhibbu dhalik, kwamba Allah analipenda hilo. Allah tabaraka wa taala alipozungumzia suala la watu kumuomba hajaweka wasita. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Yani fa idha sa'alaka ibadi anni, hajawaambia faqul, waambie la, waja wangu watakapokuuliza waambie fa inni qarib mubasharatan, waniombe moja kwa moja kwa lugha yoyote ile. Allah anafahamu lugha zote. Ya Allah tabaraka wa taala aliomba hizo lugha. Hata kuomba msamaha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amezungumza katika Qur'an, amesema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, alafu fastaghfirullah kwanza, alafu wastaghfara lahum ar-rasul. Sio uende kwa Bwana Mtume niombee msamaha, la, fastaghfirullah, wewe mwenyewe umuombe Allah tabaraka wa taala msamaha, alafu wastaghfara lahum ar-rasul, alafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ndo akuombee msamaha. Lakini sio kwamba kuna shekhe, sisi sio Wakristo, sisi Manasara. Hizo ni itikadi za Kinasara kwamba ukienda zako kwa padri ukaenda kuungama. Unajua kuungama nini? Unajua kuungama? Kuungama unaenda kufanya makosa yako yote kwa padri, hata kama umeua. Unakaa hapa unamnong'oneza sikioni, bwana mimi ndio nimefanya. Unasema yote. Kwanza usije ukasema makosa yako, makosa yako uliyofanya baina kwa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukataja makosa yako. Allah amekustiri, unaenda kumwambia nani? Huyo shekhe yeye ni maasum. Hakuna shekhe wa kumtajia kosa lako. Makosa lako ni wewe na Allah subhanahu. Wanaenda wanaungama, wanataja makosa yao yote kwa mapadri. Akitoka pale na hakika kishasamehewa. Padri anaambia nimeshakusamehe. Nenda umesamehewa, anatoka pale mpya kama alivyozaliwa na mamake. Hiyo ni itikadi za Kinasara. Sisi Waislamu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia lugha zote, na Allah tabaraka wa taala ametufungulia. Hakuna ubaya kumuomba mtu akuombee dua, lakini bishuruti. Sharti la kwanza katika tawassul, sharti la kwanza an yakuna dhalika al-akh au dhalika al-sheikh hadiran, ni lazima awe ni hadhir. Wewe umeenda kumwambia sheikh niombee dua, hadhir. Wa an yakuna fima yaqdir alayhi ghayru Allah, yani umuombe akuombee au umuombe katika jambo ambalo analiweza, lakini sio fil ghaib. Yani mtu hayuko leo ukae hapa useme shekhe wako alikusomesha, shekhe fulani niombee dua msamaha kwa Allah subhanahu, anakusikiaje yeye? Hiyo ni ushirikina, kwa sababu ina maana wewe unaitakidi kuhusu lema. Lakini kwenda kumwambia shekhe niombee dua ni jaiz kisheria, ni jaiz kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul muslim li akhihi bi dhahri al-ghaibi mustajaba. Mtu Muislamu anapomwambia ndugu yake dua inakuwa inakubalika. Kwa unaweza kumwambia fulani niombee dua na matatizo, sio niombee msamaha. Wama yaghfiru dhunuba illa ish illa Allah subhanahu wa ta'ala. Niombee dua kwa Allah, Allah anifanyie wepesi katika mambo wa mashaka la dhalika. Qala kama qala ta'ala wayabuduna min duni Allah, na wanamwabudu asiyekuwa Allah subhana, ma la yadhurruhum, vile ambavyo haviwadhuru wao wakiacha kuviabudu, yani ma la yadhurruhum in taraku ibadataha, wala yanfa'uhum, na wala haviwanufaishi, ay idha abaduha. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, na wanasema hao ni waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu. Kwa walikuwa wanawaabudu kwa malengo tu, wale wakawaombee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah anasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao walijiwekea kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mawalii, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, walikuwa wanasema hatuwaabudu hawa isipokuwa watukurubishe kwa Allah. Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, zulfa ni maf'ulun mutlaqa, Ay liyuqarribuna ila Allahi qurbatan, liyuqarribuna ila Allahi qurbatan, watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutukaribisha, kutukurubisha. Qala wa hadhihi a'zam mas'alatin khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika masala makubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalif majahilia. Faata bil ikhlas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja yeye na ikhlas. Ikhlas ni ikhlasu dini lillahi subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah tabaraka wa taala dini yake. Walmuradu bil ikhlas huna madha? Tumesema ikhlas inawezekana ikatalikiwa na kusudiwa vitu viwili. Faata bil ikhlas, ma almuradu bil ikhlas huna? At-tauhid. Faata bil ikhlas ay faata bi at-tauhid. Kwa katika jambo kubwa, sio Mtume tu sallam, bali mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajatofautiana katika swala la tauhid, walitofautiana katika baadhi ya sheria. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wamebeba neno gani? An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Katika kila umma tulipeleka mtume, mtume alikuwa anawaambia an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Haijatosha, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kadhalika laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila Madyana akhahum salihan qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuja na at-tauhid. Kwa tauhid lam yakhtalif fihi madha? Al-anbiya. Al-anbiya. Kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajatofautiana katika swala la tauhid. Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam faata bil ikhlas ay faata bit tauhid, akaja na tauhid. Qala wa akhbar, na akatoa habari bwana Mtume annahu dinullah, kwamba tauhid ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu dinullah wa arsala bihi jami'u rusul, na kupitia dini hiyo ya tauhid Allah tabaraka wa taala aliwatuma mitume wote. Mtume alitoa habari maneno haya kwamba al-ikhlas katika Qur'ani, umirtu an a'budu Allah, anasemaje aya Qur'ani? Anasemaje? Mukhlisan lahu dini, mukhlisan lahu dini, nimeamrishwa na nimeamrishwa nimtakasie Allah tabaraka wa taala dini yangu, ai tadayuni, dini kwa maana ya tadayuni, ile ibada zangu na udini wangu. Na Allah subhana arsala bihi jamia ar-rusul, kwa jambo la tauhid ndo aliwatuma mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu abna'u allat, nahnu al-anbiya abna'un allat, dinuna wahid wa shara'i'u mukhtalifa. Abna'u allat, yani baba yetu mmoja, mama zetu tofauti. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mfano tu, baba yetu ni mmoja, lakini dini na sheria zetu ni tofauti. Maana yake ni kwamba dini yetu ni moja ambayo ni tauhid, ambayo ni tauhid. Sheria zinatofautiana, yani kwa kuangalia zamani wal makan. Sheria zinatofautiana kwa kuangalia zamani wal makan, lakini hakuna mtume ambaye alikuja kujihusisha jambo ambalo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah arsala bihi jami'u rusul wa annahu kadhalika, akatupa habari bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalis. Allah tabaraka wa taala hakubali katika matendo isipokuwa yalikuwa na ikhlas, illa al-khalis. Yani anaashiria al-muallif rahimahullah hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi qudsi. Allah tabaraka wa taala anasema man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayruhu madha taraktuhu wa shirkahu. Man amila amalan, yote ambaye atakayetenda tendo, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha katika matendo hayo asiyokuwa mimi, taraktuhu wa shirka. Akhrajahu Muslim min hadithi Abi Huraira, hadithi ametoa Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ushirikina ni jambo ambalo halikubaliki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari sasa kwamba sisi Allah hakubali min al-amali illa al-khalis. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man yurai yurai Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Yoyote ambaye anafanya matendo kwa sababu ya ria, watu wamuone, Allah atakwenda kumfedhea siku ya Kiyama. Na yote ambaye anafanya matendo ili watu wamsikie, Allah atakwenda kumfedhehi siku ya Kiyama. Fa inna Allah la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalis. Kwa ikhlas aziz ya ikhwan, kuna wajibu wa kutakasa nia zetu, al-ikhlas aziz. Alafu anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-ikhlas huwa al-khalas, al-ikhlas huwa al-khalas. Turidu al-khalas min an-nar, unataka uepukane na moto wa jahannam. Al-ikhlas, al-ikhlas huwa al-khalas. Sababu ya kuepusha na moto wa jahannam ni ikhlas, maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Bali al-ikhlas huwa al-khalas min humumi dunya wa at'abiha. Ikhlas ndio inakuweka mbali na tabu za dunia na mashida zake. Usipokuwa na ikhlas utamwonea chuki fulani kwa sababu ya dunia aliyokuwa nayo, utamwonea chuki allan kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Lakini ukiwa na ikhlas, akhlasta nafsak, umetoa nafsi yako katika mataibi dunia wal akhirah. Atakayempa amempa Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatin ya'lamuha, na atakayenyimwa amenyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatin ya'lamuha. Na utawaombea ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala waweze kusimamia vyema vile walivyopewa. Mujarradi wa mtu kuwa na ilmu sio kufaulu, mujarradi wa mtu kuwa na mali sio kufaulu, bali ni mtihani. Kwa usione mtu labda akuwa na ilmu nyingi ndio tayari, la la, amepata njia nyepesi ya kwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako al-a'immatul mudillun, unaonaje kwamba pengine huyo unayemwonea chuki pengine ni katika wao? Ni mtihani. Kwa al-ikhlas, al-ikhlas huwa al-khalas, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qala wa akhbar, na akatoa habari Allah, anna man fa'ala mastahsanu faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Ndio man fa'ala mastahsanu, anna man ndivyo, anna man fa'ala, kwamba yule atakayefanya mastahsanu, yale walioyaona mazuri, yani ahlul jahiliya. Anna man fa'ala, kwamba yule atakayefanya mambo ambayo istahsanu, waliyaona mazuri, yani ahlul jahiliya, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yani mastahsanuhu ni nini? Ni al-ishrak billahi, wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu jahannam. Kwa yule man fa'ala mastahsanuhu, atakayefanya yale ambayo ahlul jahiliya waliona sahihi, yepi hayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ametupa habari, inna Allah qad harrama alayhi aljanna, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lidh-dhalimina. Ha? Qala wa hadhihi hiya al-mas'ala allati tafarraqa an-nasu min ajliha. Haya ni miongoni mwa masala ambayo wametofautiana watu kwa ajili yake, baina mu'minin wa kafir, baina ya mtu kuwa ni mu'min na kafir, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani man ashraka billahi fahuwa kafir, yani au kwa lugha nyingine wanasema kullu mushrikin kafir walaysa kullu kafirin mushrikan. Kila mtu ambaye ni mshirikina basi ujue ni kafir. Usio kauliza sasa, ina maana mnaposema fulani mshirikina kwa sio muislamu? Naam, kullu mushrikin kafir, kila mshirikina ni kafir, walaysa kullu kafirin mushrikan. Wako makafiri ambao sio washirikina, wanapinga kwa nguvu zao zote. Wako katika makundi ya manasara, hawakubali kusema kwamba Yesu Isa bin Maryam ni Mungu au ni mtoto wa Mungu, hawakubali. Wanasema ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni madhehebu katika madhehebu ya manasara. Wa ma'a dhalika lam yudkhiluhum dhalika fi al-islam. Kwa laysa kullu mushrik, laysa kullu kafirin mushrikan, walakin kullu mushrikin kafir. Kwa hapa muallif rahimahullah anasema hadhihi almas'ala hiya allati tafarraqa an-nasu min ajliha baina mu'minin wa kafir. Al-mushrik kafir na al-muwahhid ni mu'min. Qala wa indaha waqa'at al-adawa, na juu ya masala haya kulitokea uadui, yani uadui baina ya ahlu tauhid na ahlu al-ishrak. Qala wa liajliha shuri'a al-jihad, na kwa ajili ya masala haya kulikiwa sheria jihad fi sabilillah, yani jihadu nashr al-islam. Waislamu walitoka katika miji yao wakapigana jihadi, wafatahu al-islam, ijapokuwa Hawakulazimisha kwamba lazima kila mtu aingie katika Uislamu, sababu hiyo ni khiari, lakini walilazimisha kwamba sheria duniani lazima iwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tofauti baina ya mambo mawili. Hawakumlazimisha kila mtu lazima awe Muislamu, kwa sababu la ikraha fi din, lakini walilazimisha lazima sheria iwe ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mawili tofauti. Maana yake ni kwamba walipokuwa wanaingia Waislamu walifika mpaka daula ya Islam kawiya, ilifika mpaka Spain, ndio ukisikia ile Barcelona ni miji ya Kiislamu ile ilikuwa Real Madrid. Kuna baadhi ya watu wanasema Real Madrid ilikuwa ni Rijali Madrid. Madrid ni mji ndani Spain, Rijal. Ukimsikia al-Imam al-Qurtubi alikuwa ni Spain, kutoka Qurtuba, mji mpaka huko pale Imam al-Qurtubi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ashaenda mpaka Hispania kwenda kwa al-Imam Ibn Malik, yule mwenye Alfia Ibn Malik. Alipokuwa anaitunga au anasomesha Alfia Ibn Malik, alipokuwa anataka kutoa mfano baina mubtada na khabar, Imam Malik akawa amekaa, Ibn Malik, Imam Ibn Malik, sema Malik Imam Ibn Malik akawa amekaa anasomesha, mara Imam Nawawi akaingia pale pale, ukamjia tu sasa, wa rajulun min al-kirami indana, si irabu, rajulun min al-kirami indana, rajulun ni mubtada, rajulun ni khabar mubtada muqaddam, na indana ni mubtada muakhar, wa yaqsud bihi an-Nawawi rahimahullah. Na alikuwa anamkusudia al-Imam an-Nawawi akiwa Qurtuba. Al-Imam Abu Abdullah al-Qurtubi sahibu tafsir, Al-Imam Ibn Hazm al-Zahiri, ni wote wa Spain wale. Dola ya Islamia ilifika kule. Hawakuwalazimisha watu waingie katika Uislamu, lakini walilazimisha hukumu an yakuna hukman islamia, na wasiokuwa Waislamu wanaishi tahta dhilli madha daula islamia. Baki na dini yako siokuwa ya Kiislamu, tayib, lakini hukumu ya Allah tabarak wa taala ni hukumu ya Kiislamu. Kwa utatoa imma jizya au utatoa fidia ala almuslimin. Wakadha ashat almuslimun, ndivyo walivyoishi Waislamu. Kwa jihadi sio uadui, jihadi nashru alkhair linnas, pindi itakapokuwa ni jihadi shar'i, pindi itakapokuwa jihadi ya kisheria, sio uadui. Qala rahimahullah, wa liajliha shuri'a aljihad kama qala ta'ala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun, na wapigeni vita mpaka usitokee ushirikina, wayakuna dinu kulluhu lillah, na dini sheria iwe ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumlazimisha mtu lazima awe Muislamu kwa panga, la da'wa, wacha awe ni mnasara katika nchi ya Kiislamu, anafuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala za dhahiri basi, lakini atabakia na dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliishi na Mayahudi, au si kweli? Naam, aliishi na Mayahudi, lakini waliishi Mayahudi tahta dhilli hukmu al-Islam, chini ya kivuli cha hukumu ya Kiislamu. Kwa leo katika masail jahilia tutaishia hapo insha Allah subhanahu wa ta'ala.